Tunakupata kwa njia iliyo safi kabisa, na leo kweli tumeweza kufanikiwa kumpata mgeni mmoja mashuhuri ambaye tungependa tuzungumze naye atuelezee kulingana na mada hii ya leo ambayo inaendelea hapo studioni, na tungependa kujua tu Nimrod, mambo ambayo ama mabadiliko ambayo yameweza kufanywa na rais katika idara ya polisi yamewacha Wakenya wakiwa na maswali mengi, wengi wakijiuliza ni vipi atakavyotekelezwa na ni kwa mifumo mingapi pengine, na siwezi andikia mate na uno wipo. Nimrod, nizungumze tu na Bwana Kavuludi aweze kutueleza tu kwa kifupi. Asante sana kwa kupata muda wa kuzungumza na Citizen TV. Swali langu la kwanza kwako mkubwa ni kwamba je, unastaafu siku 10 zijazo ama bado?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba ni kweli siku 10 zijazo nitakuwa nimestaafu kutoka kazi ambayo ninafanya kama mwenyekiti wa tume ya polisi. Hii ni kulingana na katiba na kulingana na sheria ambayo imewekwa kuhusu muda wa kazi ambapo nimepewa. Lakini wakati nastaafu nimechukua hii nafasi ili nifike hapa wakati ambapo wenzangu pia wako katika sehemu mbalimbali ya Kenya ili kueleza kuhusu mambo ambayo tumetekeleza na hasa kuhusu regulations ambazo tumeweka, mikakati ambayo tume yangu, tume ya polisi ambapo nimekuwa kama mwenyekiti kwa muda wa miaka 6, ili maafisa wapate kuelewa hasa mwongozo unahusu vile maafisa wanaweza kupandishwa kazi kutoka katika kiwango cha constable hadi wakati wanafikia kiwango cha juu zaidi. Kwa hivyo hapa tulipo humu ndani katika hii hall, maafisa kutoka kwa tume ya polisi wanaeleza maafisa wengi zaidi kutoka Elgeyo Marakwet, kutoka Uasin Gishu na Nandi County kuhusu maagizo ya kazi hasa vile tumepanga kama tume ya polisi. Tutaendelea na hizi shughuli mpaka tufike sehemu zote za nchi ifikapo mwisho wa wiki hii. Kisha wale ambao wako Nairobi wataelezwa wiki ijayo, ili wapate kufahamu utaratibu ambao unatumika ili maafisa wa polisi wapandishwe katika vyeo. Hizi ndizo shughuli ambazo zimenileta hapa. Ile ingine ambayo umezungumzia, ningependa kusema kwamba Inspector mkuu wa polisi Bwana Boinnet mwenyewe atakuwa anafika hapa kabla ya mwisho wa wiki hii ndio atoe maelezo kuhusu vile imepangwa. Na ningependa kufafanua kwamba kazi ya tume ya polisi na kazi ya Inspector Generali ziko tofauti. Inspector Generali wa polisi ni mmoja wao wa makamishna katika National Police Service Commission. Na nikiwa hapa siku ya leo namwakilisha. Wakati atafika, yeye anafika kama independent commander wa kikosi cha polisi na ataeleza kuhusu yale yote ambayo rais alieleza siku ya Thursday wiki iliyopita. Na hiyo ndio sababu sisi sote tutafika hapa wiki hii.
Na pengine swali langu la pili, Wakenya wanajiuliza kuna zile nyumba ambazo maafisa wa polisi walikuwa wakiishi na kwa sasa tunaambiwa kwamba wamepewa marupurupu ama pesa zingine za wao kujitafutia nyumba za kuishi. Hizi nyumba ambazo walikuwa wakiishi zitaenda wapi ama mnapanga kuzifanyia nini?
Hizo nyumba ambazo wamekuwa wakiishi zitaendelea kutumika, isipokuwa lazima ieleweke kwamba hapo awali maafisa wa polisi sio wote ambao walikuwa wanapokea malipo ya nyumba. Kuna wale ambao ilikuwa lazima waishi katika nyumba za polisi na kuna wale ambao walipewa house allowance kuwasaidia kutafuta nyumba mahali ambapo wangeishi, na hao wamekuwa wa maafisa wa ngazi za juu. Lakini vile unaona rais amesaidia kutatua shida kubwa zaidi, kwa sababu hata yule ofisa ambaye amekuwa anaishi katika kituo cha polisi na amekuwa anashirikiana na mwenzake kuishi kwa nyumba ambayo pengine ni ndogo zaidi, hii itampatia nafasi afisa wa polisi kupata marupurupu ya nyumba, akomboe nyumba mahali ambapo ataishi na familia yake kwa usalama na kwa njia ya ustaarabu, ili atekeleze kazi yake kama maafisa wengine wa serikali. Na kama maafisa wengine wa serikali, kuna wale ambao wanaishi katika nyumba za serikali na kitu wanalipa ni ile inaitwa economic rent, ile rent ambayo imewekwa kama kiwango ambacho mtu yeyote anaweza akalipa. Kwa hivyo marupurupu atakayopewa atatumia kulipia ile nyumba ikiwa anaishi katika nyumba ya serikali katika kituo cha polisi. Wale ambao hawatapata nyumba kama hiyo wataishi na wananchi na watakomboa nyumba na watasaidia katika usalama wakionekana kwamba wanaishi na wananchi.
Na pengine kuna hizi hela ambazo mmewapa au maafisa wa polisi, wengi wanashangaa Nairobi, pesa ambazo mmewapa wa maafisa wa polisi ni nyumba ya aina gani mtu atakodesha Nairobi, ile hali unajua ile bei na ambayo ama kodi ya nyumba ambayo inalipishwa Nairobi, ama waendelee kuishi katika vitongoji?
Ukweli ni kwamba hizo hela ambazo zimetolewa kwa ofisa wa kiwango cha chini zaidi, lazima ukubali ni pesa mzuri ambazo zinawezesha afisa wa polisi kukomboa nyumba nzuri, one bedroom, two bedrooms katika estates nyingi Nairobi. Hiyo ndio rent 15,000, 18,000 na kadhalika, na wamepewa 18,000 wale wa kiwango cha chini zaidi. Hawezi kusema hizo ni kidogo, kwa sababu sisi pia tunaishi Nairobi na tunajua ile rent ambayo inalipishwa. Kwa hivyo hata maofisa wa polisi kitu angesema, na najua wanasema asante sana kwa rais, asante sana kwa serikali, kwa kuwa hiyo rent ambayo wamepewa haijakuwepo tangu Kenya ipate uhuru, kwa sababu maafisa wamekuwa wanapewa kile kimekuwa kinaitwa subsidy, right? Na subsidy imekuwa kitu kama 3,000, 4,000, na wengi wao ambao hawana nyumba wamekuwa wanatafuta njia ambazo wangepenya waishi na wananchi, na wamekuwa wanafanya hivyo kisirisiri, lakini sasa wanapewa nafasi ya kujitokeza waende waishi mahali fulani wapate manufaa ya kuishi vizuri.
Naam. Swali langu la tatu, pengine tumeweza kuona pia wewe ushaanza kuvaa mavazi rasmi na rangi ni hiyo hiyo, hatujui ni bluu ama ni gani, lakini swali ni kwamba wa maafisa wa polisi hizi uniform ama mavazi yao rasmi wataanza kupata lini na ni nani anashona?
Hilo ni swali ambalo ningependa uulize Inspector General wakati atakuja hapa, kwa sababu kazi zetu ziko na mpaka. Kazi ya command and control operations, hiyo ni kazi ya Inspector General, na mimi kama mwenyekiti siingilii hiyo. Nafanya kazi ambayo inahusu vile maafisa wanaandikwa kazi, vile wanapandishwa madaraka, ikiwa wapate adhabu ile ambayo inaletwa kwetu ili tuidhinishe, na pia vile wanaweza wakahamishwa, na pia kutoa mikakati ya kufanya kazi kama ile ambayo inaelezwa hapo. Hiyo ndio kazi yangu. Ile ingine ni ya Inspector General.
Pengine pia tumeweza kuona maafisa wa polisi ambao ni wa kitengo cha AP wamekuwa, ukisikia mara mtu ameua mwingine, mara nyingi utasikia ni kutoka kitengo cha AP. Nao kwa sababu kwa sasa wako pamoja, pengine mtafanya nini kuhakikisha kwamba hili linatokomea kabisa?
Ni vizuri umeuliza hilo swali kwa sababu wale ambao walifika mahali ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa aki fafanua kuhusu mambo ambayo yanatendeka hasa mabadiliko katika polisi, walielewa kwamba baadaye wakati rais alikuwa amemaliza kazi yake, tuliketi chini na maafisa wa polisi kuwaeleza ni mwongozo gani, policies gani ambazo tuko nazo ili kila afisa wa polisi awe ameangaliwa ipaswavyo. Kwanza tuko na policy ambayo inaitwa training policy ambayo hivi karibuni itatangazwa kuonyesha vile maafisa wa polisi wataenda katika mafunzo ili wapandishwe ngazi. Pili, tuna ile inaitwa psychological counseling. Ni program ambayo imeletwa na policy ambayo pia itatangazwa hivi karibuni, na hiyo inaenda sambamba na chaplaincy policy. Hiyo policy ni kuonyesha kwamba afisa wa polisi atapewa nafasi ya kuhudumiwa na watu ambao wameajiriwa, watu ambao wamepata mafunzo kuhusu binadamu, kuhusu saikolojia ya watu. Na hivyo vituo tayari tumevianzisha, sio tu kwa maafisa wa administration police, lakini kwa wote, sababu sio tu maafisa ambao wamekuwa na uwa wengine, kuna maafisa ambao wana desert kazi, kuna maafisa ambao wanajiua.
Wanajitia kitanzi ama wanatumia bunduki ambao wamepewa. Kuna maafisa ambao wanatekeleza mambo ambayo yanatokana na sababu ya kutokuwa na utulivu katika njia ambapo wanafanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho sisi kama tume na National Police Service tumekiangalia, tumekuja na policy ambayo hivi karibuni itatumika kuangalia maslahi ya maafisa. Kuna policy ambayo pia inahusu vile maafisa wanaweza kujiunga na kazi zingine ama kutekeleza kazi zingine wanapofanya kazi yao. Kuna ile pia policy ambayo inahusu housing. Ile Mheshimiwa Rais alitangaza utaratibu ambao utatumika ili hawa maofisa wapate manufaa kutokana na tangazo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hii miongozo yote ukiweka pamoja itaboresha hali ya maafisa wa polisi.
Na pengine wananchi wanahisi kwamba kuna hatari ambayo inawakodolea macho, kwani maafisa wa polisi watakuwa wanaishi na wao. Je, wataruhusiwa kukaa na bunduki zao wakati watakuwa wanakaa na wananchi? Ikiwa ikizingatiwa kwamba kwa sasa kuna wale ambao wanahisi kwamba maafisa wanakodesha bunduki zao zikitumika vibaya kwa vitendo vya uhalifu.
Kwanza ningependa kusema hivi, nimekueleza kwamba Inspector Generali ambaye kazi yake ni command and control atafika hapa mwenyewe ajumuike nanyi azungumze nanyi kuhusu hilo jambo. Lakini kitu nataka kusema ni hivi, sio kila ofisa ambaye anatumia bunduki yake kiholela, lazima tuwape heshima pia. Kuna wale watu ambao pia hata wakitumia kijiti wanaweza wakaumia, kuumiza wananchi. Na ningependa kusema pia kwamba wale wengine ambao wanafanya kazi katika maofisi mbalimbali hawaendi na faili zao nyumbani, si wanaacha faili kwa ofisi, wanaacha kalamu kule, wanatoka wanaenda nyumbani. Sasa hizo bunduki ni za kazi. Afisa anaweza kupewa aende akatekeleze kazi mahali anaishi, lakini ikiwa hana kazi, najua mwongozo pia utatolewa na Inspector Generali vile imepangwa wawe wanazitumia, lakini watu wasiogope. Kwanza ningependa wananchi wafurahie kwamba kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru, maafisa wa polisi watakuwa wanaketi na wao. Ukiwa umeketi kwa flat na ama kwa estate yote, unajisikia kwamba uko na usalama, kwa sababu kati yenu kuna maafisa wa polisi wanne, watano ambao lolote likitokea mnaweza mkawapatia report. Na pia hata huyo ofisa wa polisi anajua ni nani katika hiyo community ambayo hawezi kuaminika na aangaliwe na community na pia na polisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kufurahia, na wananchi ni vizuri waone kwamba ni kitu ambacho ama tokeo ambalo limekuja wakati ambao unafaa zaidi.
Tunaambiwa kwamba hatuna muda wa kuendelea zaidi, lakini kwa sekunde mbili tu, kuna chochote ambacho unajutia kwa sababu vile unaenda kustaafu katika kazi yako, pengine unaona hukutekeleza ipasavyo?
Nimetekeleza yote ambayo sheria na constitution imenipa. Hakuna lile jambo ambalo sijalitekeleza. Lakini vizuri tuelewe kwamba tume ya kuajiri polisi itaendelea kwa sababu rais atateua mwenyekiti mwingine. Mimi nikisha staafu atamteua, atateua makamishnas wengine waendelee na hiyo kazi. Sio kazi ambayo inamalizika wakati huo. Nataka kueleza kwamba tumeweka mikakati kuhusu human resources, na mojawapo ndiyo ile tunaeleza hapa. Tumefanya kazi zile zote ambazo tumepewa nguvu ili tutekeleze. Kwa hivyo sina shaka.
Okay. Asante. Naam, Nimrod, huyo ni mwenyekiti wa tume hii ya polisi ambaye ameweza kuwa akitueleza, na wanakutana hapa na maafisa vile alisema kutoka sehemu ama maeneo mbalimbali ya kaunti mbalimbali, hasa katika uganda wa kaskazini mwa bonde la Ufa, wakiwahamasisha yale ambayo rais alizindua na kubadilisha katika idara ya polisi wiki iliyopita. Kutoka kwangu Nimrod, sina la ziada, kwako studio.